Haya, fungua Methali, Methali ukurasa 192. Ni vizuri tukifanya pamoja uandike majibu yote, kwa sababu tayari tushasoma kuhusu nini? Methali. Tulisoma kuhusu methali ama mimi mwenyewe ndio ni mimi niko peke yangu? 192. Swali la kwanza, kamilisha methali zifuatazo. Aisifuye mvua, nyosha mkono. Vizuri, imemnyea. Na nisiwahi pata hapo kwenye kitabu chako kuna majibu ama unaandika majibu kwenye kitabu cha kusoma, ndakurudishia. Ukifute chote hicho kitabu. Swali la ba, nani atafanya? Nyosha mkono. Naam, Angel.
Pita si ndwele, tugange yajayo.
Vizuri, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Cha lisilokuja asubuhi ligoje jioni. Lisilokuja asubuhi ligoje jioni. Mwenda tezi na umu. Nani hajazungumza? Naam. Vizuri, marejeo ni ngamani. Swali la e, mgema akisifiwa.
Tembo hulitia maji.
Vizuri, tembo ulitia maji. Ganga ganga ya mganga.
Humlaza mgonjwa na matumaini.
Vizuri, vizuri sana. Humlaza mgonjwa na matumaini. Kinga na kinga. Naam.
Ndipo moto uwakapo.
Ndipo moto uwakapo. Vizuri sana. Ndipo moto uwakapo. Akunyimaye tonge hakunyimi neno, hakunyimi neno. Kila mtu anajua siku za mwezi ni 40. Ru, si ro, ro, 40. Mwana wa mhunzi asiposama. Na vizuri sana. Huvukuta. Au utawasikia wengine wakisema huvuvia. Kwa hivyo swali la pili, ambatanisha methali za a na ba ambazo zinatoa maana inayokaribiana. Kwa hivyo unahakikisha kuwa methali ambayo iko a na ba maana zake zinakaribiana. Sehemu ya a, baada ya dhiki faraja, inakaribiana na maana ya hakuna refu lisilokuwa na ncha. Kwa hivyo hiyo ni Kirumi 6 upande wa ba. Damu ni nzito kuliko maji inafanana kimaana na isipowasha unyeza. Nambari 9, Kirumi nambari 9 sehemu ya ba, isipowasha unyeza. Fimbo ya mbali haiui nyoka inafanana na Kirumi ya kwanza.
Hamadi kibidoni, silaha iliyo mkononi. Kuna moja shika si kumi nenda rudi, inafanana na Kirumi 4. Afadhali ndooteni kama ambari kutanda. Vile tu ziko, sisi ziko sehemu moja, zote ziko katika mstari mmoja. Moja shika si kumi nenda rudi ni afadhali ndoteni kama habari kutanda. Haraka haraka haina baraka. Ina Kirumi ya pili, mwenda pole hajikwai. Fa, kidole kimoja hakivunji chawa. Ina maana gani? Vizuri. Jifya moja aliinjiki chungu. Kirumi 7. Ga, subira huvuta heri. Ni Kirumi 8. Mstahimilivu hula mbivu. Ina maana ya subira huvuta heri inafanana na mstahimilivu hula mbivu. Ha, njia mbili zilimshinda fisi. Na maana sawa na Kirumi 5. Mwangaza mbili, moja humponyoka. Badu badu huishia gogo. Inafanana maana na ile ya 10 pale. Chovya chovya humaliza buyu la asali. Kwa hivyo ni badu badu huishia gogo. Na mwisho jaa, cha kuvunda hakina ubani. Ina maana sawa na Kirumi 3, cha kuzama hakina rubani. Ukipewa zoezi kama hili kwanza unaunganisha zile ambazo unafahamu, si ndio? Kwanza alafu sasa hizo zingine ndio unaanza kuunganisha. Kisha nambari ya 3 unaambiwa hivi: andika methali zinazolingana na maelezo haya. A, usimdharau na kumcheka mwenzako anapodhikika, maana dhiki kama hizo zinaweza kukupata pia. Kwa hivyo mcheka vizuri, mcheka kilema hafi akijamfika. Na pia ukuni juu ya uchanga hucheka ulio motoni. Maelezo ya ba, kama unajua jawabu unanyosha tu. Kila anayesafiri sehemu mbalimbali kwa minajili ya kuzuru, kujifunza mambo mengi. Kwa hivyo kutembea kwingi kuona mengi vizuri. Ulikuwa unataka kusema hivyo? Ama atangaye sana najua hujua. Atangaye sana najua hujua. Cha, yeyote anayebuni jambo nzuri anafaa kufahamu kuwa hata kama halitamfaidi yeye, litakuja kuwanufaisha wengine, yaani litakuja kunufaisha kizazi kijacho. Kwa hivyo mkulima mmoja walaji wengi, au pia unaweza kusema ajengaye siye alalaye. Da, tusitarajie mabadiliko kutokea ghafla. Mambo huhitaji muda ndipo yaelekee vyema. Kwa hivyo hapo unaambiwa mabadiliko hayapaswi kutokea ghafla, si ndio? Yanahitaji muda. Kwa hivyo inakuwa subira huvuta heri. Mabadiliko kwa mjukuu huanza na babu, unaambiwa hivyo. Mabadiliko kwa mjukuu yanaanza na babu. Yaani babu ndiye anapaswa kuwa alianza kitambo, si ndio?
Ndio mjukuu aje kubadilisha. Kwa hivyo ni methali hiyo, mabadiliko kwa mjukuu huanza na babu. Matatizo yanayompata mtu mara kwa mara katika kazi yake ndiyo hukuza tajriba yake na kumfanya awe na ujuzi wa kuitenda kazi hiyo vyema. Kwa hivyo ukipata matatizo mara kwa mara, matatizo hayo yanakufanya uweze kutenda kazi yako vyema. Kwa hivyo methali ambayo inalingana ni ukupigao ndio ukufukuzao, au kujikwaa si kuanguka, mbali ni kwenda mbele. Kujikwaa si kuanguka, mbali ni kwenda mbele. Ukupigao ndio ukufunzao. Fa. Tusimdharau au kumchukia kabisa kabisa kwa matendo yake yasiyoridhisha, kwani anaweza kuwa na jambo na mambo mengine mazuri yaliyo na faida kwetu. Naam.
Baniani mbaya.
Vizuri sana. Baniani mbaya kiatu chake ni dawa. Vizuri. Kwa hivyo ina maana kuwa tusimdharau au kumchukia mtu kabisa kabisa kwa matendo yake yasiyoridhisha, kwani anaweza kuwa na mambo mengine mazuri yaliyo na faida kwetu, si ndio? Wachana hiyo hata bado kuna wacha baniani mbaya kiatu chake ni dawa. Kuna mwana mui ni dawa ya mlango. Mwana mui ni dawa ya mlango. Ga. Haifai kufanya mapendeleo kwa kuchukia vya mwenzako na kutunza vyema vilivyo vyako. Kwa hivyo hapo unapendelea vile vyako unavitunza, si ndio? Na vile vya mwenzako unafanya nini? Unavichukia. Kwa hivyo haifai kufanya mapendeleo kwa kuchukia vya wenzako na kutunza vyema vilivyo vyako. Kwa hivyo hapo ni nini? Mui huwa mwema. Hiyo sioni ikienda vizuri. Kwa sababu mui mwema inasema kuwa ule mtu mbaya anaweza kuwa nini? Mzuri, si hiyo, hiyo haifai hapo hata. Takutafutia nyingine. Ha. Ni vyema kujitegemea mwenyewe na kula jasho lako kuliko kutegemea vya ndugu. Kwa hivyo hiyo ni niambie hiyo. Ha. Naam. Vizuri, mtegemea cha nduguye ufa hali maskini. Vizuri. Au nguo ya kuazima isitiri wapi? Matako. Vizuri. Kwa hivyo ni vyema kujitegemea mwenyewe na kula jasho lako kuliko kutegemea vya ndugu. Hakuna mtu mkali au asiyefaa kwa watu wote. Haikosi kuna watu anaowasaidia, anaongea nao kwa upole na masikilizano. Kwa hivyo hakuna mtu mkali au asiyefaa kwa watu wote. Haikosi kuna watu wanaowasaidia, anaongea nao kwa upole na masikilizano. Kwa hivyo chui naye ana nani? Ana mkwe. Chui ana mkwe. Chui naye ana mkwe. Au mkajumui una tumbiriwe. Mkanjumui una tumbiriwe. Lakini hapo tumia sana chui naye ana nini? Ana mkwe. Kwa hivyo huwezi kuwa mbaya tu kwa kila mtu. Kuna mtu mmoja, mtu huyo anaweza kuwa mzuri kwake. Na mwisho, inafaa mtu mwema ajiepushe na kundi mbaya ambalo mara kwa mara linaadhibiwa au ambalo lina rekodi mbaya katika jamii, asije naye akapatwa na maafa. Kwa hivyo aliye kando aangukiwe na mtu. Kwa hivyo hupaswi kukaa na wale watu wabaya wabaya, kwa sababu siku moja unaweza kupatwa na maafa yao. Hata hapa darasani kuna mwanafunzi anaanza anakuwa tu mzuri mzuri mzuri, alafu anashikana na watu wa tabia mbaya, kwisha maneno.